Tumeendelea kuyaona yakitokea na kulipuka katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo kulilipuka ugonjwa mahala fulani katika kijiji hicho, kukalipuka ugonjwa. Ugonjwa huu ulianza kuua watoto. Kila watoto ambao walikuwa wanazaliwa walikuwa wanakufa. Ni ugonjwa ambao ulikuwa unawapata wagonjwa watoto, na wanasayansi wagunduzi zaidi waliweza kufanya tafiti, wakaja kugundua ya kwamba ugonjwa unatibika kwa njia ya damu ya mtoto. Sasa wakakusanyika kwenye mkutano huo, na ndipo kiongozi katika nchi hiyo na kijiji hicho akasimama akasema, tumesumbuliwa na ugonjwa mkubwa sana, ugonjwa wa kutisha, ugonjwa ambao unateketeza kizazi chetu, unateketeza watoto, ugonjwa ambao tumekuja kufanya uchunguzi, tumekuja kugundua hakuna njia nyingine ya kuweza kuteketeza ugonjwa huu isipokuwa ni kwa njia ya damu ya mtoto. Swali likaulizwa katikati ya ule mkutano katika nchi, katika kijiji hicho, ya kwamba nani ambaye sasa anaweza kunusuru watoto hawa wasiendelee kufa na ugonjwa? Kunahitajika ajitokeze mtu mmoja atakayekubali kumtoa mtoto wake mmoja aweze kufanyika kafara. Bwana Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, rafiki yangu ambaye umeendelea kufanyika kuwa baraka katika channel hii na kuendelea kusubscribe zaidi. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Kauli yetu mbiu ni moja tu, kwamba tumekaribia nyumbani, kwa sababu kadri saa zinavyokwenda tunaona yale yaliyotabiriwa yote yamekwisha kutimilika. Tunangoja tu unyakuo ambao Kristo alituahidi ya kwamba tutakapoyaona hayo basi tuchangamke, maana yeye anakuja na mawingu. Sijajua umejiandaaje kwa ajili ya wakati kama huo ambapo Kristo atakapoiliza ile tarumbeta ya mwana-kondoo, ambapo tutaona wingu dogo likianza kushuka upande wa mashariki, na ndipo kadri linavyozidi kuongezeka kushuka chini litazidi kuonekana kubwa. Ni yule mfalme wa wafalme atakuwa anakuja akiwa katikati kabisa na wingu la malaika likiwa linamleta likishuka kwa tarumbeta na shangwe kwa ajili ya kuja kuteka ya kubadilisha ulimwengu huu na kuileta furaha, kuleta ukombozi kwa watu ambao wameonewa, ambayo ni mimi na wewe. Rafiki yangu, nipende tu kusema kwamba kuwa tayari na tiketi ambayo ni ya kukufikisha katika msafara ambao Kristo anakuja na huo msafara ili kusudi kwenda nao kule juu. Ule msafara ni kitu kimoja, twahitaji kuweza kuyaandaa maisha yetu katika ulimwengu wa leo. Je, umeshakwisha kujiandaa kwa ajili ya safari hiyo? Mimi na wewe ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Lakini katika nafasi hii ambayo ninapoelekea sasa kwenda kuzungumza ujumbe huu katika siku ya leo, nipende kutangulia kusema kwamba chini hapo kuna namba zangu za simu zinakuhitaji sana wewe ambaye ni rafiki yangu umeendelea kufuatilia kipindi hiki. Tunao bado ujenzi kama nilivyokuambia, bado kabisa hatujafanikiwa. Target yetu hii tujenge madhabahu ambayo itagharimu milioni 8. Tumejibana sana mwishoni katika ujenzi huo wa hiyo madhabahu. Nitailetea ufafanuzi zaidi kwa sababu nimekuwa nikizungumzia tu na watu wanadhania kwamba ni madhabahu kama madhabahu zinavyokuwa. Hapana, ni madhabahu ambayo ina picha kama Mungu alivyomwambia Nuhu akaijenge safina. Kwa hiyo na safina ile ilikuwa na vipimo vya kimungu. Kwa hiyo hata hii madhabahu ina mfumo wake tofauti kabisa na madhabahu ambazo unadhania zitakuwepo mle ndani. Kutakuwa na vitu vingi vinafanyika. Kwa ndio maana tunahitaji neema ya Kristo itusaidie kuweza kufanikisha mchango huu.
Kutoka kwako ili tushare kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo kupitia ile madhabahu, watu wengi duniani kama wanavyozidi kubarikiwa kupitia tukiwa humo ndani ambapo kuna changanyikana na vitu vingi. Baba amesema tujitenge kwa ajili ya sehemu wakfu, tutakapoweka patawekwa sehemu wakfu kwa ajili ya injili ya Kristo ya nyakati za mwisho. Kwa kutumia namba hizi ili tupate wote kwenda kubarikiwa kupitia baraka hii ya ujenzi wa madhabahu. Kumbuka nikwambie kwamba unapoweza kuchangia huduma hii unawekeza katika ufalme wa mbinguni, na kazi hii ya injili itamalizwa na mtu mmoja mmoja. Hawatamaliza watu makundi, watamaliza watu binafsi, mtu mmoja mmoja. Kuna madhehebu ambayo yanaamini ya kwamba mipangilio zile ambazo wameweka kwenye madhehebu yao wanadhani kwamba ndio yatasababisha injili iende. Hapana, kuna wakati umefika, madhehebu mengi, makanisa mengi imefika steji wamemwacha Kristo, na Bwana anaita watu ambao watakaosikia sauti ya Bwana kwa ajili ya kumtumikia ndani ya makanisa, wajitokeze watu binafsi mmoja mmoja. Sasa hivi kuna wachungaji ambao wanazuiwa kwenda kuhubiri kwa sababu ya utawala wao kule juu. Wanakwambia ya kwamba subiri, wanazimishwa kule makao makuu, wanaambiwa usihubiri hivyo. Makao makuu wanasema usihubiri hivyo wewe mchungaji. Kwa hiyo yule mchungaji wa chini inabidi atii mamlaka ambayo iliyoko juu kule. Kwa hiyo huwezi kufanya sawa sawa na kile Bwana anataka tuiseme katika nyakati hizi. Na ndiyo maana tunahitaji sasa kusimama binafsi, ni wewe na mimi, twende tuifanikishe kazi hii ya Bwana. Na Bwana anahitaji kazi yake haraka iwezekanavyo kwenye mikono yako. Sijajua utajibu nini. Wokovu umetolewa bure. Kwa njia ya fedha yako umebarikiwa, basi twende tukamhubiri Kristo, na Yesu anakuja kumlipa kila mtu kadri ya kazi yake alivyo. Changia kupitia namba hizo. Nikutakia neema unapochukua hiyo hatua. Katika siku ya leo, funika macho yako sasa tupate kwenda kuomba ili twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo Baba, tunakusihi na kukuomba Mungu uliyeketi kwenye kiti cha enzi patakatifu sana, naomba teremsha jeshi lako kwa dakika hizi chache, nikapate kusema na watoto wako. Nitumie kama chombo tu kinachopaza sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nikiamini ya kwamba utanitumia kama chombo na nitasema mapenzi yako, kwa maana wewe ni Mungu ambaye upo na unatamani kuja katika ulimwengu huu, kuja kutukomboa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Rafiki yangu, mahala ambapo ulipo, natamani sasa twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Katika nchi fulani ambapo katika nchi ya Afrika, katika bara la Afrika, kulitokea kijiji kimoja miongoni mwa nchi ambayo ina vijiji ndani yake, vijiji kabisa. Sasa katika kijiji hicho kulitokea ugonjwa wa ajabu, ugonjwa wa kutisha. Katika ugonjwa huo, wanasayansi na madaktari walipovumbua ya kwamba kuna mlipuko wa ugonjwa huo, ugonjwa huo kwa mara ya kwanza haukupatikana kuwa na tiba, haukuonekana kuwa unaweza ukaondoka kwa namna gani. Yaani kama jinsi ambavyo unavyoona mlipuko wa magonjwa mbalimbali ambayo tumeendelea kuyaona yakitokea na kulipuka katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo kulilipuka ugonjwa mahala fulani katika kijiji hicho, kukalipuka ugonjwa. Ugonjwa huu ulianza kuua watoto. Kila watoto ambao walikuwa wanazaliwa walikuwa wanakufa. Ni ugonjwa ambao ulikuwa unawapata wagonjwa watoto. Sasa kila mzazi aliyekuwa amezaa watoto, watoto hawa walikuwa wakipatwa na ugonjwa huu, ulikuwa unawaondoa na ulikuwa hauna tiba. Madaktari bingwa wakajitahidi kutafuta namna gani ya kuweza kupata uvumbuzi wa kumaliza ugonjwa huu ili usiendelee kuteketeza wale watoto na kuwaua kabisa kizazi hata kizazi. Nataka nikwambie, madaktari walijitahidi, madaktari wakajitahidi kufanya uchunguzi kama jinsi ambavyo tunaona katika mabara tofauti tofauti, Korona imejitokeza, lakini kwa jitihada ambazo zimeendelea kwa wataalamu katika kila nchi, madaktari bingwa wamejaribu kutafuta namna ya uvumbuzi wa kuondoa korona, na imetokea kuna afadhali ya kwamba korona inaondolewa. Sasa hata wanasayansi hawa na pamoja na madaktari hawa wakajitahidi kufanya uvumbuzi, kutafiti ni tiba gani ambayo inaweza kuondoa ugonjwa unaotesa watoto katika kijiji hicho. Unajua, unataka nikwambie kilichotokea. Madaktari bingwa na wanasayansi wagunduzi zaidi waliweza kufanya tafiti, wakaja kugundua ya kwamba ugonjwa unatibika kwa njia ya damu ya mtoto. Hautibiki kwa damu ya mtu mzima, hautibiki kwa damu ya mzee, hautibiki kwa damu ya mwanaume yeyote, hautibiki kwa damu ya mnyama yoyote, unatibika kwa damu ya mtoto. Sikiliza, ndipo hawa madaktari bingwa na serikali ya maeneo hayo kukapigwa kauli mbiu, kukakusanyika mkutano mkubwa ambao ulikuwa ni mkutano uliokuwa ukiwahitaji wakina mama na wakina baba, vijana, familia na familia wajikusanye katika ule mkutano kwa ajili ya kuona namna gani ya kuweza kupata uvumbuzi wa kuondokana na ule ugonjwa. Wapo wakina mama ambao waliokuwa wamezaa watoto, wengine wamezaa watoto mapacha, wengine hawakuzaa tu mapacha, ila wamezaa watoto wengi katika familia zao, wana watoto wengi. Kuna familia nyingi kama Usukumani huko, wazee wetu wanazaa sana, wanazaa sana, kwao kuzaa ni kitu cha kawaida. Sasa wakakusanyika kwenye mkutano huo, na ndipo kiongozi katika nchi hiyo na kijiji hicho akasimama akasema, tumesumbuliwa na ugonjwa mkubwa sana, ugonjwa wa kutisha, ugonjwa ambao unateketeza kizazi chetu, unateketeza watoto, ugonjwa ambao tumekuja kufanya uchunguzi, tumekuja kugundua hakuna njia nyingine ya kuweza kuuteketeza ugonjwa huu isipokuwa ni kwa njia ya damu ya mtoto. Sasa swali likaulizwa, wakina mama walikuwepo na waume zao, wakina baba walikuwepo na wake zao, wamekuja na watoto wao, wamekuja wengine na watoto watatu, wamekuja na watoto wengine wawili, walikuja wengine wakiwa na watoto watano katika familia, wamekaa pale na watoto wao. Swali likaulizwa katikati ya ule mkutano katika nchi, katika kijiji hicho, ya kwamba nani ambaye sasa anaweza kunusuru watoto hawa wasiendelee kufa na ugonjwa? Kunahitajika ajitokeze mtu mmoja atakayekubali kumtoa mtoto wake mmoja aweze kufanyika kafara kwa ajili ya kunusuru vizazi vinavyokuja. Maana tunapoendelea katika hali hii, maana yake ugonjwa huu imejulikana ya kwamba kinachoweza kuondoa ugonjwa huu ni damu ya mtoto. Je, nani mzazi ambaye atakubali kuweza kunusuru kizazi cha watoto wa kijiji hiki? Wazazi wakina mama wenye uchungu ambao wamezaa watoto wengine mapacha wanao pale, wakatazamana na waume zao, waume zao wakatazamana na wake zao, wake zao wakatazamana na watoto wao. Lilikuwa ni swali ambalo lilichukua muda mrefu. Hakuna yeyote, hakuna familia yoyote ambayo iliinuka ya kwamba mimi ninatoa mtoto wangu huya hapa ili kusudi aweze kutolewa kafara, kwa maana kwamba ninao watoto wengi na pengine bado sijafunga kizazi. Wapo wakina mama ambao wanazaa dabo dabo, na wenyewe walinyamaza kimya kwa sababu walijiuliza swali, nawezaje kutoa mtoto wangu huyu peke yangu, huyu peke yangu kwa ajili ya kunufaisha watoto hawa wa kijiji hiki wasiendelee kufa na ugonjwa. Watu ambao walikuja pale watoto wao waliendelea kukaa kimya, hapakuwepo na jambo lolote lililotokea katika swala hilo. Kina baba majasiri wakawatazama wake zao ya kwamba ni nani? Je, wewe ni mke wangu, utakubali? Utakubali? Je, mume wangu, utakubali? Utakubali? Watoto wako pale.
Nani ambaye atajitokeza? Nani atasimama katikati ya mkutano huo atasema niko tayari, mimi kama mama ninao watoto watatu nyumbani mwangu, nina watoto watatu, nimezaa watoto mapacha wawili, niko tayari nimtoe huyu kurwa ili kusudi huyu Doto, ili kusudi aweze kuwa kafara ya hawa watoto wote wa kijiji hiki wanaokuja na wanaozaliwa na wanaozaliwa hata hospitali. Wengine wapo wanasema hivyo katika ule mkutano, niko tayari. Hakuwepo hata mtu mmoja aliyesimama akasema niko tayari kumtoa mtoto wangu. Swali liliendelea kuulizwa, wakaulizwa wakina baba mbele ya wake zao ya kwamba jamani, je, hakuna baba yoyote ambaye anaweza kaongea na mke wake ili akubaliane kwa ajili ya kumtoa mtoto wao? Hakuna baba ambaye anaweza akajitokeza kusema na mke wake aweze kutoa mtoto wake ili awe msaada kwa kutibu watoto wengine wasiendelee kufa? Sikia, yupo mwanaume mmoja ambaye ana uwezo wa kutoa juu ya suluhisho ya matatizo yote. Sikia, hakuna mzazi mwanadamu awezaye kulipokea swali hili. Hakuna mwanadamu yeyote, hakuna mama yoyote awezaye kuweza kutoa mtoto wake wa kuzaa. Hakuna yeyote ambaye anaweza kutoa mtoto wake wa kuzaa kwa ajili ya watu wengine, isipokuwa yupo mzazi mmoja ambaye ameshangaza ulimwengu, mzazi wa kipekee ambaye ni Mungu wa mbinguni. Sikia katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya, sikiliza, kilifanyika kikao kule mbinguni. Mzazi huyu ambaye alishangaza ulimwengu, mzazi huyu wa ajabu ambaye ni tofauti, ni wa ajabu kuliko wazazi wote duniani, alishangaza ulimwengu. Yupo mzazi mmoja awezaye kutoa mtoto wake. Yupo mzazi ambaye alifunja historia ya ulimwengu na hakuna ambaye ameshawahi kupiku ile historia ya kutoa mtoto wake wa pekee ili watu wote wapate ukombozi, ili watoto wasife tena, ili wakina mama wasife na magonjwa, ili wakina baba wasitabike, ili watu wasilie tena, ili watu wasichezewe tena, ili watu wasitezwe na mapepo. Yupo mzazi pekee alikubali kutoa mtoto wake, na tena nataka nikwambie, hakuwa na watoto wawili, hakuwa na watoto watatu, hakuwa na watoto wanne, alikuwa na mtoto mmoja pekee, lakini yeye alikubali kabisa, akasema niko tayari kumtoa mzazi wangu, kumtoa mtoto wangu wa pekee. Unajua, ngoja nikwambie ya kwamba katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8, swali ambalo liliulizwa kule mbinguni katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Sikiliza nikwambie kwamba wakati Mungu kule mbinguni swali liliulizwa, Mungu kule mbinguni swali liliulizwa, maana yake ni kwamba kulikuwa na kikao kule mbinguni ambacho kiliwekwa juu ya ukombozi, juu ya ukombozi, ambapo hapakuwepo na njia yoyote zaidi ya kutolewa kafara mtoto mmoja ambaye alikuwa anatakiwa kwenda kuja kukomboa wakina mama, kukomboa watoto wengine, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni mtoto wa Mungu wa pekee, mtoto wa Bwana wa pekee, mtoto wa Mungu wa pekee, ambaye ndiyo kipenzi cha baba, kipenzi cha baba yake, ambaye ni Yesu Kristo, aliweza kutolewa kafara. Ni mtoto wa kipekee ambaye alikuja kufanyika kuwa kafara ya watu wote duniani. Mungu pekee mwenye upendo na watu duniani, mwenye upendo na watoto duniani, mwenye upendo na watu wote. Upendo wake umevuka viwango vyote vya kibinadamu.
Viwango ambavyo mwanadamu hawezi kutoa mtoto wake kwa ajili ya watu wengine, lakini huyu mzazi ambaye ni Mungu, Mungu, Mungu ambaye ni mfinyanzi wa watu wote, alipoona ya kwamba wadogo zake wamepotea, alipoona ya kwamba wakina mama wamepotea, alipoona ya kwamba wakina baba wamepotea, alichoanza kufikiri nifanye nini? Basi hapakuonekana njia yoyote, na ndipo Mungu alianza kujiuliza maswali alipomwona mwanaye amepotea, alipoona watu wamepotea, wakina baba wamepotea, na hapakuonekana njia yoyote ya kuweza kuwarudisha katika viganja vyake. Ndipo Mungu akatafakari, kama unavyoweza kujua ya kwamba mwanaume anapopata jinsi ya msongo wa mawazo huwa anatafakari. Mwanaume yeyote anayepigania familia yake iendelee huwa anatafuta njia ya kuweza kutatua familia yake ishi kwa amani. Ndipo Bwana Mungu anachukua kwa sura na mfano, maana yeye tunamuita Bwana, yeye ni bwana harusi, yeye ni Mungu, tunamfasiri kama ni Mungu, ni simba, ni Mungu juu ya Mungu, miungu yote. Ndipo akasema nitamtoa mwanangu wa pekee, wa pekee. Maana yake ni kwamba hakuwa na mtoto mwingine. Kikao cha mbinguni kilipowekwa pale kule mbinguni, ni mtume nani? Ndipo Mungu akaamua kumtuma mwanaye, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya tabu zako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya familia yako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya watoto wako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya ndoa yako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya mume wako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya wazazi wako, akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya watu wote duniani. Huyu ni Mungu, ni mzazi wa pekee mwenye upendo. Sikiliza nikwambie, wanadamu wanaweza kukuacha, lakini huyu Mungu hawezi kukukimbia. Huyu Mungu hawezi kukuacha. Huyu Mungu alikupenda toka mwanzo. Yeye ndiye alianza kukupenda kwanza, alikupenda, na ndiyo maana akamtoa mwanaye wa pekee ili kusudi usije kupotea. Akamfanya mwanaye ateseke msalabani kwa ajili yako. Sikiliza, hataki upotee katika shida hiyo, hataki uendelee kulia katika tabu hiyo, hataki uendelee kuteseka katika ndoa hiyo, hataki uendelee kuteseka katika biashara hiyo, hataki uendelee kuteseka katika mapito yako, hataki aone ya kwamba unaendelea kuteseka. Alimtoa mwanaye wa pekee abebe mateso yako, abebe kilio chako, abebe magonjwa yako, abebe kudharauliwa kwako, abebe kutemwa mate kwako, abebe mateso yako. Alimtoa Yesu awe sadaka, awe kifua cha kuweka mizigo, awe jalala, awe sehemu ya kubeba matatizo ya maisha yako. Alimtoa Yesu. Ndiyo maana katika siku ya leo anakuita huyu Mungu ambaye amemtoa mwanaye wa pekee, amemtoa mwanaye kama sadaka ili wewe usiteseke. Sasa anasema kila mtu atakayemwamini huyu mwanaye wa pekee atatoka kwenye changamoto zake. Kila mtu atakayemkubali kuwa yeye ndiyo sadaka pekee juu ya maisha yake, sadaka ya kuteketezwa, sadaka iliyofanyika kwa iliyokuwa ikifanyika kwa ajili ya wanyama, yeye akasema hapana, wanyama wote hawatatolewa sadaka tena, maana ninamtoa sadaka kama mnyama mwanangu ambaye ni Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye atamtazama Yesu Kristo anasema ya kwamba atatoka kwenye magonjwa yake. Kila atakayemtazama Yesu Kristo atatoka kwenye shida ya ndoa yake. Kila atakayemtazama Yesu Kristo ataona matumaini tena.
Kila atakayemtazama Yesu Kristo atatoka kwenye misongo yake. Yeye ni mfariji. Huyu mwanaye ni mfariji, amefanyika kuwa mfariji kwa watu wenye huzuni, amefanyika kuwa tiba kwa watu wenye magonjwa, amefanyika kuwa kimbilio kwa watu walioachwa, kwa watu waliotengwa. Yeye ndiye mwisho. Wewe ambaye umeteswa, wewe ambaye umezalauliwa, wewe ambaye umetengwa, anakuita, anakuita. Yupo Yesu aliyetolewa kafara ya watu wote, sadaka ya watu wote. Yeye ni kimbilio, yeye ni msaada, yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiyo solution la mambo yote. Sijajua ya kwamba unapita katika tabu gani, unapita katika shida gani. Nataka nikwambie, hauna haja ya kwenda kupeleka sadaka kwa waganga wa kienyeji, hauna haja ya kwenda kupeleka sadaka kwa manabii na mitume. Shetani ana tabia ya kuongeza tatizo. Hujamaliza tatizo hili, ameshakuongezea tatizo jingine. Hujamaliza jaribu hili, ameshakuinulia jaribu jingine. Hujamaliza jaribu la ndoa, amekuongezea jaribu la biashara. Amekuaje? Hujamaliza jaribu la biashara, amekuongezea jaribu la ugonjwa. Hujamaliza biashara, jaribu la ugonjwa, amekuibulia majaribu ya kukataliwa, majaribu ya kukosa mtoto. Hata kama uko kwenye ndoa umejikuta kwamba biashara yako imekwenda sawa, lakini ameshakuibulia kitu fulani hapo. Yeye anasema alifanyika kuwa kafara, akafanyika kuwa solution ya mambo yote. Sikiliza, anasema yeyote atakayemtazama huyu mtoto wa pekee ambaye alitolewa kuwa kafara msalabani, kila atakayemtazama, ipo nguvu kupitia yeye tutaweza kushinda. Kwa damu ya Yesu ipo nguvu, maana anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, ambaye ni nani? Ni yule Yesu Kristo aliyefanyika kuwa kafara, aliyekuwa ndiyo mtoto wa pekee wa huyu Mungu mzazi, ambaye alivunja rekodi za wazazi wote, ambapo alipoulizwa swali, nani basi aende kumkomboa mwanadamu? Ndipo huyu mzazi akasema, mimi niko tayari kumtoa mwanangu wa pekee aende kufa kwa ajili ya watu wote duniani. Mzazi huyu alimtoa Yesu Kristo ambaye yeye ndio suluhisho. Mama yangu, unapita kwenye nini? Kijana, unapita kwenye nini? Binti, unapita kwenye nini? Baba, unapita kwenye nini? Umekataliwa, yeye ndiyo mfariji wako. Je, umetengwa? Yeye ndio kimbilio lako. Je, umeachwa? Yeye ndio fariji, msaada wakati wa tabu. Yeye ndio solution. Yeye ni maji, yeye ndio tabibu kwenye magonjwa yako. Yeye ni midhabibu, yeye ni matunda, yeye ni juisi, yeye ni maji ya uzima. Yeye anaondoa kiu ya moyoni. Je, ni tamaa ya mwilini inakusumbua? Yeye ni mwanzo na mwisho. Na ndio maana nasema kwamba katika siku ya leo, je, katika maisha yako umeteseka na nini? Yule mama ambaye aliyeteseka damu miaka mingi, alipomwona Yesu ndipo kiu yake ikakatika, ambapo yeye alikuwa anahitaji aweze kukaushwa ile damu isiendelee kutoka kwenye mwili wake, na ndipo alipomtazama huyu aliyefanyika kuwa kafara, huyu aliyefanyika kuwa sadaka ya watu wote duniani, alipomtazama akakusudia kugusa vazi la pindo la Yesu, na ndipo alipoenda pale akagusa lile vazi la huyu mtoto aliyekuja kufanyika kwa sadaka, alipata uzima pale pale. Nataka nikwambie, kutana naye jioni ya leo, kutana naye mchana wa leo, kutana naye asubuhi ya leo, ili apate kukausha kisima cha dhambi zako, kisima cha mateso yako, kiu ulio nayo. Yeye anasema yeye ni maji ya uzima. Atakapokupa yale maji, hautaona kiu tena, hautasikia njaa tena. Akikupa chakula, njaa hautasikia tena katika maisha yako. Wapo watu ambao nawajua waliokuwa makahaba kama wewe, lakini walipokutana na huyu mtoto aliyefanyika kuwa kafara ambaye ni Yesu Kristo, kiu yao ya kuwa makahaba iliondolewa papo kwa papo. Leo ni watumishi wa Bwana waliokuwa makahaba, walipokutana na Sadaka iliyo juu ya sadaka zote ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu Yesu Kristo unapokutana naye lazima mabadiliko yatokee. Nataka nikwambie jawabu la ndani ya maisha yako ni kumkabidhi maisha yako. Sikia, ngoja nikwambie jambo moja. Wapo majambazi ambao waliokubali hii sadaka iliyotolewa kwa watu wote, ya kwamba ni sadaka inayoweza kufisha nguvu ya ujambazi ndani yao. Walipomtazama yeye Yesu Kristo kuwa kama ndio sadaka, yeye ndio suluhisho, nataka nikwambie maisha yao yalibadilika. Sikiliza, leo ni watumishi, leo ni waimbaji, leo ni wachungaji, leo wanatoa historia. Watu wapo waliokuwepo ni washirikina, wachawi wakubwa ambao walikuwa wanaroga, walikuwa wanaua watu, wanatesa watu usiku, lakini walipokubali ya kwamba hakuna mchawi zaidi ya Yesu Kristo, sadaka hii iko juu ya uchawi wote, sadaka hii iko juu ya ushirikina wote duniani, ndipo hawa wachawi walipokutana na hii sadaka, sadaka zote walizozitoa, sadaka za damu, sadaka za watoto, sadaka za kuua watu, hazikuweza kufua dafu katika sadaka ya Yesu Kristo. Ndiyo sadaka iliyoshinda damu zote za wanyama, damu zote za wanadamu. Hii sadaka iko juu ya damu zote. Hii sadaka iko juu ya watu wote duniani wanaoweza kutoa sadaka. Sikiliza nikwambie, wachawi leo hawatoi tena sadaka za watu, wanatoa sadaka katika mioyo yao. Walimkabidhi Bwana Yesu Kristo ambaye ndio sadaka, wakamkabidhi mioyo yao, na ndipo akawasaidia. Leo sio wachawi tena. Nataka nikwambie kwamba ni watumishi wa Bwana. Wamebakiza historia kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa nani huyu ambaye anaitwa Paulo. Alikuwa anaitwa Sauli, ndipo alipokutana na Yesu huyu, hii sadaka ya kipekee. Alikuwa ni muuaji Paulo, alikuwa ni Sauli mwanzo, akapewa jina la Paulo baada ya kuwa amepata kuwa ukombozi. Alipoikubali hii sadaka, alikutana na hiyo sadaka, alikuwa ni muuaji, maisha yake yakabadilika papo kwa papo. Nataka nikwambie, unapokutana na hii sadaka, unapoikubali yenyewe kwamba ndo solution yenyewe, ndio kila kitu, sadaka ya biashara yako, sadaka ya ndoa yako, sadaka ya watoto wako, sadaka ya maisha yako. Nataka nikwambie, kila mtu ambaye aliyetazama hii sadaka ya kwamba ndo solution, maisha yake yalibadilika. Unateswa na nini katika maisha yako? Yesu alimtoa, Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yako, mwanaye wa pekee kwa ajili yako, mwanaye wa pekee. Hapendi uteseke, hapendi ulie, hapendi uendelee kuteseka kwenye ndoa. Anasema umkaribishe yeye. Anasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyoijua. Magumu yale yanayoshindikana, mateso kwenye ndoa yako utayaona tena, mateso kwenye biashara yako. Unapanda biashara, unaweka mtaji, ukijaribu hivi, umeanza kumea mtaji wako, unashangaa umekatika. Yeye anasema ni mfanya biashara mzuri, ni mfanya biashara mzuri. Fanya biashara na hii sadaka ambaye ni Yesu Kristo. Ikubali hii sadaka juu ya biashara yako. Mpokee Yesu aweze kufanyika kuwa sadaka ndani ya biashara yako. Utaona biashara yako haitazama, na hata kama itazama, itazama kwa makusudi, lakini haitapotea. Itainuka, itainuka, itainuka. Nataka nikwambie, unasumbuliwa na nini? Ipo sadaka iliyo juu ya sadaka zote ambaye ni Yesu Kristo. Alitolewa na Baba yake kwa ajili yako. Una huzuni, umekataliwa na mume, umekataliwa na mke, umeachwa na watoto wako, umeachwa peke yako. Yeye ni mfariji, yeye ni mume wa wajane. Je, umefiwa? Je, umeachwa na mwenzi wako? Nataka nikwambie, yeye ni faraja ya kila mtu, ni sadaka. Usikate tamaa. Yeye ndiyo anayejua kesho yako. Mwanadamu hawezi kujua kesho yako. Ndugu yako hawezi kujua kesho yako. Mume aliyekuacha, aliyekuambia hautafanikiwa, mke aliyekuacha, aliyekuambia hautatoboa, majirani wanaosema hautatoboa, ndugu wanaosema hautatoboa, yeye anajua kesho yako. Na ndio yeye anajua hata kesho yao wanaosema hautafika. Hata wao hawajui kesho yao, lakini yeye anajua kesho yao, na wewe anakujua kesho yako. Kwa nini ukate tamaa? Yesu Kristo anajua kesho yako.
Na ndiyo maana Mungu akaamua kumtoa kuwa kama suluhisho la maisha yako. Rafiki yangu, kuna mahala unataka kupanda lakini unashindwa, hauoni ngazi, uwezo, nafasi, sifa za kupanda kwenda pale unazo, lakini hakuna wa kukupandisha. Unatafuta watu ili watumie wa upande kwenda kwenye cheo fulani, kwenda kwenye ngazi fulani, imeshindikana. Sikiliza, Yesu anazo ngazi. Yesu ni ngazi. Yesu ni ngazi. Maana anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake yeye ni ngazi inayotusababisha lazima tupande kwake juu. Tunapopanda kwake juu, ndipo tunavuka ngazi, tunaingia kwa Baba yake. Sasa unapoenda kwa Baba, unajua kwa Baba ni juu. Sasa kama unataka kwenda juu, maana yake lazima upande ngazi kupitia Yesu Kristo. Unapopanda kwa Yesu Kristo, kupitia yeye ndiyo ngazi, utakuwa juu, utakuwa juu. Kuna mahala unataka kwenda juu, panda juu ya Yesu. Kuna watu wamesema hautaenda juu, hautafanikiwa, hautang'aa, hautakwenda juu. Panda juu ya Yesu, panda, panda. Sikiliza, tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Je, maadui zako wamekutabiria mabaya? Watu wamenena mabaya? Kuna ushirikina na kutesa, kuna magonjwa na kutesa. Sikiliza, yeye ni tabibu, yeye ni tabibu, ni tabibu. Sikiliza, tuliokuwa wagonjwa leo tunatembea, tunahubiri, tuna vyuma. Madaktari wanasema haiwezekani, utakata nyaya, utakata kamba, utakatika tena utumbo, utavunja tena kiuno, utapasuka kibofu, usihubiri. Sikia, nitaka nikwambie, tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Nimeanza kuhubiri ningali tumbo halijapona, lina news. Nilikuwa nahubiri hivyo hivyo, damu zinachuruzika. Ni kwa sababu anayefanya kazi ni yule aliyefanyika kuwa sadaka kwa ajili yetu. Yeye ukimpokea yeye anabadilisha maisha yako. Haijalishi umati wa watu wanakusema vipi, haijalishi ukoo wako wanakusema vipi, haijalishi imani yako ikoje, haijalishi jinsi gani mazingira ya kuzaliwa kwako yalikuwaje, haijalishi familia yako, haijalishi elimu yako. Yeye anasema ni mwalimu wa walimu, yeye ni msaada wa misaada, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Alikuwako na atakayekuwako, na yeye yuko na atakayekuja. Yeye ndiye Yesu Kristo, Alfa na Omega. Wateseka na nini? Hauna mtoto? Sikiliza, wapo ambao mida yao ya kuzaa kabisa ilikuwa imepita, wakina Sara. Huyu mwanaume alifanya mambo makubwa ndani ya tumbo la Sara, akapokea mtoto. Uzeeni akampokea utoto, akampokea mtoto, akampokea mtoto ambaye alimfurahia. Sikiliza, sikia hiyo swala kwamba hautozaa, kwake yeye utasa wako unabadilishwa. Inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, ukimpokea mambo yanabadilika. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Ukimkubali huyu Yesu, kuanzia sasa hivi ulipo, maisha yako yatabadilika. Mpokee sasa Yesu. Piga magoti hapo ulipo, anza kuomba, fatisha sala hii, alafu katika sala hiyo nataka ufatishe, kisha uamini kabisa kwamba Yesu yuko kwenye maisha yako hapo ulipo. Yesu anakutoa kwenye ugonjwa wako hapo ulipo. Yesu anakuvusha katika viwango. Yesu anakufanyia historia mpya. Yesu anakupeleka katika viwango vingine. Nataka sasa twende kwenda kuomba. Ufuatishe maombi haya. Kama hujampokea Yesu, anza kumpokea Yesu sasa. Fuatisha maneno haya. Wewe uliyeshindwa, wewe uliyempokea Yesu, fuatisha tu maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu inaenda kukushukia hapo. Kuna power ya Yesu Kristo. Kuna sadaka iliyo juu ya sadaka zote. Inawezekana katika maisha yako unateseka kwa sababu kuna sadaka zimetolewa za uchawi kwa ajili yako. Sikiliza, hakuna Freemason ambaye anaweza juu ya maisha yako. Tulikuwepo katika maisha ya ajabu, lakini Yesu ametuchomoa. Tunazo nguvu zenye mamlaka ya kushinda Freemason na wachawi na sadaka zote. Sadaka zote zilizotolewa juu yako kuanzia sasa zinaenda kusimama na kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe haujampokea Yesu Kristo, anza kwanza kumpokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, Kupitia mtumishi wako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakupokea wewe, naamua kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika maisha yangu nitataka kukutumikia wewe, sitamani kukuacha tena, sitamani kuendelea na mambo ya ulimwengu tena. Nisamehe dhambi zangu zote, takasa maisha yangu, kaa ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uwe ndio mfariji wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Wewe ambaye unapita katikati ya shida hapo ulipo, na iachilia nguvu yenye uweza wa Yesu Kristo. Omba tu, shika mkono wako kwenye mkono, wenye moyo wako, mahala ulipo ipo nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka kwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mama yule, yule baba, yule kijana, yule binti, tazama tatizo lake, ndio maana ameshika kwenye moyo wake. Baba, popote pale alipo, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kuleta suluhisho, wewe ndio mwanzo, wewe ndio Omega. Baba, ninaomba uende ukamguse sasa, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya kipepo iliyomtesa ikamwachie, nguvu ya giza toka ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiachilia nguvu na mamlaka iliyo juu yako Mungu ikapate kumfariji katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kuanzia sasa akawe mzima, afunguliwe, akapone, akainuke, faraja ikawe juu yake, magonjwa yasimtese tena, kudharauliwa kusiwepo tena, faraja ikaingie, maana ameamua kukutegemea wewe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Sasa kwa sababu hiyo, unapomaliza hivyo, kumbuka unaweza kumtumikia Mungu kwa sadaka yako sasa kupitia namba hizo ambazo ziko hapo zinapita kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu. Mungu akubariki. Fanya kadri uwezavyo, weka imani, hata kama mabadiliko hujayaona hapo ulipo kwa dakika hizo chache, nataka nikwambie, weka imani, kuna operation ya Mungu inaendelea ndani ya maisha yako. Weka imani, kuna operation ya Mungu. Halafu weka imani, halafu katika sadaka hiyo unayotaka kutoa kuanzia sasa, ichukue, izungumzie, sema kitu ambacho Mungu hajafanya kwenye maisha yako. Kuna kitu gani kikubwa unahitaji akutendee? Tamka lolote ambalo Bwana unataka kutendee katika hiyo sadaka yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.